Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili.
Jambo lingine, namuomba mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo, sawa, kwenye huu kakasi akachukue ligi, akaweke mzigo kwenye ligi kuu, akakae na NBC pale. Ligi inahitaji wadhamini. Hawezi kuwa na ligi bora bila kuwa na wadhamini. Leo tunalipwa milioni 700 kupitia Azam na NBC. Huyu anatoa 500, NBC anatoa 100. Sawa, mwana huyu mwenye haki ya matangazo anatoa hela nyingi. Alodhamini ligi anatoa 100 tu. Kwa hiyo namuomba Dewji aende akaweke bilioni 5 pale. Bosi namba 5 Afrika. Huyu bosi namba 30 Afrika anadhamini haki ya matangazo anatoa milioni 500. Wewe bosi namba 5 unaweza kushindwa kuweka bilioni 5 pale? Manake anaweza kudhamini vilabu vote 16 vya ligi kuu. Watu wanataka hela. Alafu hao wanajifanya janja janja hawa wanaodhamini hivi vilabu 7 hivi. Leo wana kesi FIFA kule wanadaiwa. Hivi unadhamini vilabu alafu bado wachezaji wanadai FIFA. Siku na kona kona hata wewe hivi uioni? Umedhamini vilabu 7 lakini FIFA kuna barua mbili zimekuja wamelipa milioni 800 msimu ulioisha. Msimu huu tena unaanza tu wameletewa nyingine milioni 216. Ukijumlisha hapo unapata bilioni 1 na milioni 16. Hiyo hela analipa nani? Analipa Haribu. Maana anapata hasara. Haribu aliingia pale kwa ajili ya jezi. Akaleta tamaa, kuna mtu kamuingiza kwenye tope, kashindwa kutoka. Kwa sababu hakutakiwa kuingia. Alipoingia tukazama miguu yote.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Kwa hiyo tunamuomba atoke kwenye hiki kipande. Ukitaka kukimbia utakosa madini. Kuna mambo makubwa hapa yapo. Kuna mambo atazungumza, namaliza, atazungumza.
Nataka na mwingine pia azungumze amalize. Sozesha mwenzio.
Sipozeshi.
Huyu sawa sawa.
Sipozeshi. Jambo lingine la tatu kwa ndugu zangu hawa Bwagabwaga FC, waache zama za zamani, zama za kale za kung'ang'ania wachezaji kubaki kwenye klabu yao.
Ndio.
Huko tumeshatoka. Wamwachie mtoto akaangalie maisha, anahitaji kwenda wapi?
Clement Mzize.
Wydad Casablanca pale Morocco, timu namba 3 kwa ubora barani Afrika kwa sasa.
Mambo ya jirani haya. Tunapanga nyumbani kwa mtu.
Mtoto amemchukua kwa mjomba, wamemleta kwenye akademi yao. Yule mtoto kaonekana na Serandini Nabi, kocha wao ambaye kaonesha njia ya mpira kupitia wao. Sawa, kamuona mtoto kampa nafasi, mtoto yule pale yule kaonekana. Saizi wanahitaji watu kutoa hela. Watu wanataka kutoa hela, wanang'ang'ania tunataka bilioni 2. Hana haja ya kununua bilioni 2. Bilioni 2 inategemea na timu. Ndio wananunua. Simba sasa hivi hapa aje Mzize, tunauza bilioni 5 sio 2. 5.
Angekuwa Simba ange.
Bilioni 5 tunauza. Lakini kwa ile klabu yule hata laki 5 wamruhusu aondoke. Hata laki 5 tu wamruhusu aondoke. Hata milioni 1 yule milioni 100 hafiki. Hata laki 5 wakimhitaji wamruhusu, kwa sababu ile ni dira ya taifa. Wampeleke kule ili mradi tupate wachezaji wengi ambao wanacheza nje kuja kunufaisha taifa. Kuna wadau wengi wanalalamika saizi tupunguze idadi ya wachezaji wa kigeni kwa sababu wachezaji wetu wa ndani hawapati nafasi ya kucheza. Leo mchezaji anaonekana nje anahitajika, unang'ang'ania. Na watu wamekaa kimya, waandishi wa habari hamzungumzi hili. Kwa nini Mzize wanasema oh maslahi, ana mkataba na klabu, wana malengo nayo. Wana mfuadi mangapi? Wana Dube. Wana Baleke ambaye sasa hivi hajacheza, lakini wana yule nani yule, wamuita nani yule kutoka Kongo pale. Huyu kutoka Kongo hapa. Forward kutoka Kongo nani huyu ambaye kawasaidia msimu huu? Huyu wa Kongo hapa.
Wewe zungumza wewe, tunakusikiza.
Nimemsahau kidogo jina huyu nani wa Kongo, wewe umemsahau wa Kongo huyu ambaye kawasaidia hapa.
Mayele.
Hapana, Mayele kashaondoka. Huyu mwingine nani hapa?
Kongo yupi tena?
Mkongo yupo mwingine.
Gani?
Mkongo si Mzambia wanawasaidia.
Musonda. Musonda Kennedy.
Musonda, Kennedy Musonda.
Mzambia.
Mzambia. Kennedy Musonda alicheza ligi ya Kongo pale. Kennedy Musonda. Sawa. Hawa ni wachezaji wazuri wanao. Kwa nini wamng'ang'anie huyu kijana? Wamrupe ruksa aondoke.
Anafunga.
Anafunga nini? Anafunga kuliko Musonda? Anafunga kuliko Dube? Wamng'ang'anie wa nini? Mwache aondoke. Samatta aling'ang'ania Mazembe pale Katumbi taka siondoke. Lakini Samatta alikuwa na malengo, akachomoka kaenda Ubelgiji, katoka kaenda ligi pendwa Uingereza. Ndio mchezaji namba 1 kucheza ligi pendwa. Katokea wapi? Sio Simba Sports.
Kwa hiyo wape fursa vijana.
Kwa hiyo nawaomba watoe fursa vijana waondoke. Hao wanaosema kila siku wachezaji wa kigeni wapungue, sio sababu. Sababu kuna watu wanang'ang'ania wachezaji wasiondoke. Wanang'ang'ania tu. Kwa nini wang'ang'anie wachezaji wengine hamna?
Bwana Mfalme wa Nyika, mimi nakushukuru sana.
Wawaachie waondoke.
Madini, mimi narudi kwa ajili ya madini yako bwana Mfalme wa Nyika.
Waachie waondoke. Madini hapo mnayapata hapa, na ndio maana unaona vyombo vingi vinakuja hapa. Sasa kila baada ya siku moja tunapiga, na kuahidi leo siku ya tatu mfululizo sio tunapiga.
Na naendelea kupiga.
Siku ya tatu. Na tutaendelea kupiga. Naamini kile kijiwe cha station hiki. Media wote mnakimbilia kule saa 12 watu wajanywa chai mshafika. Saa 11 mtakuwa hapa.
Basi nikushukuru sana mzee.
Asante sana, asante sana.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa.
Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.